The young men would frequently be drugged, handcuffed, subjected to repeated rapes and terrifying ordeals of torture. Then they would be strangled.
Ina expand. Ilifika mahali ime expand mpaka anapiga shughuli mpaka Florida. Anatoka kutoka Chicago anaenda kupiga shughuli Florida. Sawa? Hiyo ni kama mjamaa, ni kama huko hapa Kenya umefungua biashara Kenya, alafu hiyo biashara ya construction hivi, contract ya construction, interior design, nini, kurenovate vitu imegrow mpaka uko na clients mpaka Burundi ama Congo. Unaona? So huyu mjamaa alikuwa pande ya biashara ako fiti sana. Sawa? So biashara yake ilikuwa inamletea do fiti. Juu hata ilifika time mpaka ana bribe au mavijana wenye anasosi, ana bribe $50. Na hiyo enzi $50 ni domob. Ni ma 1970s huko. Sawa? So venye wife wake, shortly before wife wake wa divorce naye wife wa pili, hapo ndio Gacy aliwaga kijana wa kwanza yenye inajulikana kijana wa kwanza, na ilikuwa 1972. So between 1972 na 1978 alikuwa amemada watu 33 wenye walijulikana, wenye mwili zao zilipatikana. Alikuwa amemada watu mavijana 33 na wote walikuwa between the ages of 15 and 21. Sawa? Last kill yake ilikuwa ya kijana anaitwa Robert Piest. Sawa? Na Robert Piest walipatana aje? Robert Piest alikuwa anafanya kazi kwa chemist. Sawa? Na akifanya kazi kwa chemist hiyo time minimum wage ilikuwa around $3 ama $2 per hour. Sawa? Sasa Gacy akakuja akapewa job ya kupiga renovation ya mashelf za hiyo chemist. Akiwa hapo akidiscuss hiyo story ya job na mwenye hiyo nini, mwenye hiyo chemist, akanotisa ka kijana kanafanya job hapo. Kunotisa kwa kijana, unajua liluao ka kijana aje, alianza kuambia mdosi mwenye hiyo nini, ati na wewe ulipagaje mavijana? Huyo mjamaa akamwambia mu alipaga $3. Mimi wangu juu mi upataga do angalau mi walipaga $5 per hour, ndio at least wajijenge. So anasema hivyo ndio ka kijana kanaitwa Piest kasikie kamfuate. So yeye akatoka akaenda na hiyo chemist ilikuwa na mlango mbili, mlango ya front na back. Sawa. So Gacy alipitia na mlango ya back. So alienda akichekicheki nini afaa kurenovate, akatoka na mlango ya back. This hiyo venye alitoka hapo, the same time ndiyo mama ya huo kijana aliingia, walikuwa wanafaa kuenda kucelebrate birthday ya huo mother. Sawa. Akaingia akaambia kwa kijana ni aje, si twende tuka nini, twende tuka celebrate birthday yangu, nataka kuspend na wewe. Ikakuka kijana akamwambia sawa fiti mam, studuaje, wacha kwanza niongee na mjamaa fulani hapa, naona ako na job offer poa, amempita tu hivi kwa hii mlango ya nyuma, wacha niende nibonge na yeye, we tu ningoje kwa gari na kama hivyo. Venye kalitoka hivyo kakafuata Gacy, ndio Gacy alikaingiza box akakapeleka hadi kwake. Sawa. Madam alibaki akitafuta huo kijana for more than 2 weeks. After 2 weeks ndio sasa makarao wanakuja wanapata kijana kamezikwa kwa crawl space ya nyumba ya Gacy. Unanipata? Design huo madam hakuwahi ona huo mtoi tena. Alimpata akiwa amemadwa na amezikwa kwa crawl space. Sawa. Huyu jamaa alikuwa weird design, eh? Alikuwa akishakufikisha kwake anales drink yako, anakupea tei, alafu anailes, alafu hataki ulale, anataka tu ukae uko weak, ukae yani uko disoriented, lakini sio tu umelala. Sawa? Sasa kutoka hapo ndio anaanza kukufanyia vitu, kukusodomize, kukufanya yani hizo vitu zote. Alafu mwishowe either akunyonge na kamba ama akurushe manguo kwa mdomo. Huo mjamaa alikuwa weird design. First kill yake, kijana wa kwanza kumadwa, alimadwa kijana, alafu fluid zikaanza kutoka na mdomo na mapua. Unajua aliduaje? Alichukua boxer ya kijana akairusha kwa mdomo na t-shirt akaiweka kwa nini? Kwa nostrils, ati ndio zisistain kapete yake. Huo mjamaa ni mnyama design gani? Huo mjamaa ni mnyama design gani? So venye hao yake ilipatikana hizo mabodi zote, mjamaa sasa ndio alianza kuconfess. Sawa? Si kwa interrogation room ana confess, ana confess. Wewe unasikia confession yake ilikuwa detailed design gani? Aliwachorea map, alichukua kitabu na pen akawachorea map ya hao yake, akasema mtu wa kwanza mi kumada nilimzika hapa, mtu wa pili nilimzika hapa kwa crawl space. Sawa? Design kwa nini yake, kwa inaitwaje, kwa floor yake kuliko tu kumejaa mamwili, amezificha huko mpaka unaweza shindwa kwani alikuwa anafanya nini hizo mwili hazinuki. Juu unakumbuka ilikuwa gani mashallow graves, kwa sababu shovel ya kwanza ndio mwili ya kwanza ilipatikana. Yani hawakuchimba sana, shovel tu ya kwanza kudigiwa ndio waliona, sijui ni mkono waliona ama nini, wakapata hasa mwili ya kwanza ilikuwa ni shallow graves. Kumbe alikuwa anamwagilia hizo mwili kitu inaitwa chloroform ya kufanya body decompose pole pole na isinuke. Huyu mjamaa alikuwa genius lakini chizi. Sawa? Unasikia huyu mjamaa alipigaga, wewe unasikia confession yake, eh? Mahali amesema hapa kuna body ya mtu fulani, eh? Ndio walikuwa wanapata nia huyo mtu fulani. Yani alikuwa amemaster hadi mwili ya nani iko wapi. Huo mjamaa alikuwa weird hiyo design. Alafu hiyo his way of killing ilikuwa inspired na mjamaa alikuwa ameshikwa 19, I think 1970 ama 19, between 1965 na 1970, serial killer mwingine. Na mkitaka niwapigie story ya huo serial killer pia andika hapo kwa comment section, unaweza piga pia story. Alafu Chicago ilikuwaga hiyo time bado kuna nini, kuna inaitwaje, kuna execution. Sawa? So huyu mjamaa alipatikana ni psycho mpaka haezi ishi hadi na watu, haezi ishi hadi na inmates, kwa sababu anajua kudanganyilia watu mpaka ameishi kudanganya the government, ameishi kudanganya ma inmates kwa the previous sentence yenye alikuwa. Yani huyu mjamaa ni mjamaa conniving. Huyu mjamaa ni conniving mbaya sana. Yani huyu mjamaa ilifika mahali haizi trustiwa hata na mtu yoyote. Huyu mjamaa ilibidi ampigwe execution, lakini alikaa death row karibu 15 years. Na hizo 15 years alikuwa secluded. Alikuwa secluded kwa cell akiwa peke yake. Yeye hawezi ishi na watu. Unasikia akienda kupigwa execution, food yake, meal yake ya mwisho, unajua meal ya mwisho unaambiwa itisha ile kitu unataka. Mjamaa aliitisha chipo na kuku. Of all the things, aliitisha chipo na kuku za KFC. Alafu ati your last words aliwaambia kiss my ass. Cheki, tupatane kwa video next yenye nda post, sawa? Na usisahau kushare, subscribe, like and comment, sawa? Tuendelee tu hivyo mdogo mdogo, sawa? In case of mistakes zote unaona nimefanya pia inakubalika, sawa?